Zanzibar Leo. Zanzibar Leo habari kubwa ni wito yalindeni mapinduzi. Hiyo ni kauli yake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein alipokuwa akizungumza na jumuiya ya vijana UVCCM mkoa mjini Kichama katika ukumbi wa CCM uliopo Amani mjini Unguja, na picha yake inaonekana hapo. Kairuki asafisha chuo cha utumishi, kasi ya Magufuli ya mkosha Cameroon. Jamhuri linaandika Magufuli atumbua mapapa wa unga. Unga umewekewa vialama vile. Unga huu sio ule unga wa sembe ama wa dona ama ule wa chakula, unafahamika, umetolewa. Haya, mmoja anaswa katika jengo chini ya ardhi, akutwa na magari manane mapya ya kifahari, wengine wakimbilia Kenya, Afrika Kusini. Awaongeza nguvu JWTZ, usalama polisi. Pichani hayo ni baadhi ya magari ya kifahari ya zungu la unga Lwitiko Samson Adam yaliyokamatwa Magomeni, Dar es Salaam wiki iliyopita. Habari nyingine inasema Wakenya wanavyoziua Serengeti Loliondo, pori la Loliondo hatarini kutoweka kwa kilimo. Jamhuri laorodhesha majina 280 ya Wakenya. Jambo Leo linaandika wachekechwa ni Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete. Zitto amchambua Magufuli kiutendaji. Habari nyingine kubwa kabisa, serikali yapanga bei tiba hospitali binafsi hure. Majira, Kairuki bodi TSN watumbua majipu. Mtendaji mkuu chuo cha utumishi asimamishwa kazi na wenzake wawili. Nderumaki wa TCN kupisha uchunguzi. TSN hii sio ile ya supermarket, hii ni wachapishaji wa magazeti ikiwemo Habari Leo na Daily News. Haya, Kubenea kutoa milioni 200 kata zote Ubungo, awataka vijana wanawake kutumia fursa hiyo. Uhuru linaandika mkuu wa chuo TPSF hoi asimamishwa kazi akiwa ameketi meza kuu. Waziri Angela aagiza wengine kuchukuliwa hatua. Nape naye atumbua majipu TSN. Haya, wagonjwa Muhimbili kupungua, vigogo posta kizimbani kwa matumizi mabaya ya madaraka. Pichani Rais John Magufuli Dokta akizungumza na rais mstaafu wa awamu ya nne Rais Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam jana hiyo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, wabunge hawa wamekatwa, ni mamluki CCM walioondolewa uchaguzi wa meya Dar es Salaam. Gazeti hili limeweka picha na majina yao. Haya, sihusiki Zanzibar ni kauli yake Kikwete. Raia Tanzania, Kabwe akwamisha uchaguzi wa Mbeya. Haya, waziri atumbua jipu bila ganzi, soma ukurasa wa 4. Haya, Jecha akaliwa kooni. Mtanzania Fikra ya Kinifu linaandika wiki mpya majipu matano. Mwanamkakati wa Maalim Seif awekwa ndani. Habari Leo linaandika TRA ya kusanya kwa mwezi trilioni 1.7 zapelekwa elimu, deni la taifa, mifuko ya jamii. Kesi za uchaguzi Zanzibar kesi za uchaguzi za anza kurindima, kumradhi, ni kesi za uchaguzi za anza kurindima. Pichani waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye akipewa maelezo na msanifu kurasa wa Pre-Press Edward Manyerere na jinsi magazeti ya kampuni ya Tanzania Standard Newspapers Limited yanavyoandaliwa alipotembelea ofisi za kampuni hiyo Dar es Salaam jana. Wa Tanzania Standard Newspaper ndio TSN iliyozungumzwa kwenye majipu kwenye magazeti ya leo. Haya, vigogo zaidi serikalini wasimamishwa kazi. Nipashe, utata waibuka vyeti kidato cha sita 2015. Haya, baraza la mitihani la taifa NECTA laagiza visigawiwe, agizo la husishwa na hofu ya mfumo wa GPA. Endelea ukurasa wa 12. Anaonekana waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako na katibu mkuu baraza la mitihani la taifa Dr. Charles Msonde. Rais Magufuli aja na staili mpya ya kutumbua majipu. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron akubali kasi ya kukusanya mapato kupambana na rushwa. Daily News linaandika kuhusu ongezeko la ukusanyaji mapato kwenye utangulizi. Habari inasema Kuhakikisha inafikia lengo lake la kukusanya shilingi trilioni 2 kwa mwezi. Serikali mpaka sasa imekusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.79 mwezi Januari kulinganisha na shilingi trilioni 1.4 mwezi Desemba. Poleni sana. Hii ni kauli yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipowatembelea na kuwapa pole waathirika wa mafuriko katika kata za Pawaga na Idodi mkoani Iringa. Kushoto anaonekana Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Haya, habari nyingine hii lakini imejirejea hapa. Uingereza yafurahishwa na hatua zinazochukuliwa na Magufuli katika mapambano dhidi ya ufisadi na ukusanyaji kodi. Chini kabisa kuna habari ya ukaguzi wa mwaka 2014-15 kwa serikali kuu, mashirika ya umma na serikali za mitaa bado haujakamilika. Ni kauli yake ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali za serikali CAG. Haya, hesabu za serikali, kumrazi nimesema serikali za serikali, ni hesabu za serikali. Haya, The Guardian. Pato ghafi la taifa lafikia shilingi trilioni 90 kwa mwaka 2015, lakini kilimo kinachoajiri zaidi ya nusu ya Watanzania kinaendelea kusuasua ama kufanya vibaya. Sekta ya mawasiliano na habari ndiyo inaongoza kuchangia GDP ikichangia asilimia 23, kilimo chenyewe kinachangia asilimia 2.6. Hiyo ndio habari kubwa kabisa na ya muhimu katika gazeti la The Guardian. Michezo, tunaanza na gazeti la hilo la The Guardian. Mfanyabiashara Muntazir Dewji aunganishwa kesi ya passport inayomkabili David Mwakalebela. Haya, tamasha maalum la mchezo wa gofu lililolenga kusaidia wananchi wenye matatizo ya macho huko Masasi, Pemba na Tanga la kusanya shilingi milioni 55. Haya, Himid Mao kushoto pale juu kutoivaa Prison kesho huko Mbeya. Daily News inaandika Yanga yaanza mazoezi tayari kwa michezo yake miwili ikiwemo ule mmoja wa kimataifa na wa kesho dhidi ya JKT Mlale kuwania kombe la FA. JKT Ruvu ya lenga kubaki ligi kuu soka bara. Tanzania yashika nafasi ya pili michuano ya walemavu ya kiti maalum ya wheelchair, hii kiti maalum ya mchezo wa tennis iliyomalizika mwishoni mwa wiki huko Nairobi.